I love this woman so much. Hii hata Kiki angeniletea hata Illuminati aweke kwa nyumba, hakuna mahali ningeenda. Huyu nampenda, huyu ni wangu, nitakufa naye hata kama sikusaliwa naye, but nitakufa naye. Alafu watu wenye hamjai squat, munipigie simu, nitawasaidia kusquat, nitawasaidia mahali unafinya. Najua siri, siri ya kusquat, siri ya utamu. Mimi ndio baba lao, mimi ndio baba lao, nitawasaidia msquat vizuri, upate mautamu, mautamu, utamu ushindi kwa ndoa. Kwa ndoa mnapata mautamu, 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 mautamu. Mtu unamwaga chu, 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 unamwaga rrrr, da, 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 pu, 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 pu. Unamwaga left, right and center, hadi bwana akanashanga we. Sasa mnikuje pole pole niwapie siri. Mimi ya mama stove tati, unafikiria wanawake wananipendea nini? Wananipendea mabibi yangu wananisikia, wananipendea hiyo hiyo ndio siri. Siri ni venye na unlock vitu zenye hawajaisikia before. Wananipendea hiyo hiyo ndio siri. Hata Kiki alikuwa anataka nimsaidie, lakini mwambie Kiki simsaidie tena, nimemruka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya pesa na hizo tunasema in American money. Sasa kwa Kenya is billions of money. Hizo pesa zitaenda kwa watoto wangu kwanza, kwa bibi yangu, kwa sababu mimi 30% of it has to go to my wife, kwa sababu mimi napenda mke wangu. Nyinyi mna nyingi na zimekita mikiki kila mahali, is millions and millions of money. Akuwe patient, niko na lawyer wangu na namchua, atampea documents zangu zote afuatilie vizuri na mambo itaenda vizuri. Vizuri. And my son is old enough. My son Eden is old enough, anaweza fuatilia pia yeye. So mimi guys, I don't fear anybody. If he's dying, I'm very ready to die. In fact, me dying is the best thing that can ever happen to a lot of people. In fact, me dying is the best thing that can ever happen to a lot of people. So I have nothing to lose. For those who are thinking that they can wanaweza nishtua na kuniua mimi, they are very wrong. But before I die, probably I'll be the next governor of Kisii County. Kwa sababu mimi I have a lot to offer. Guys, tusiongee hivyo. Hii time yenye nimepakisha nayo, nafaa kuongea na bibi yangu. Wacha tupigie bibi yangu nimwamshe. Hii time yenye nimepaki nayo, I need to enjoy my time with my wife because that's the only person mwenye napenda. Na pia brother yangu pia anaitwa Josephat. Brother yangu anaitwa Josephat, nampendanga. Ni brother mzuri, lakini napenda wife wangu kuliko venye napenda Josephat. Hapo mtamwambia Josephat, si ni bibi yangu nampenda mimi. Okay, msimwambie. Msimwambie, wacha nipige bibi yangu. Na akinigombanisha hapa mtasikia vile ananiambia, "Bibi, ulikuwa umeenda wapi? Unanikatia simu." Namwambia ngojea. Ndio hiyo. Anachukua simu sahi. Anachukua simu. UPF mnyamanze. Msinichome. Hi babe.
Hi, baby.
Sikuoni. Simu ilikuwa imesima.
Yako.
Hii ya kasi ilikuwa imesima. Sikuoni, mbona sikuoni?
Najaribu kufungua.
Okay, fungua ama lala tu. Niko live by the way.
Ah.
Kwani mbona unasema ah?
Oh.
Niko live.
God.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Hebu nipigie simu alafu nikumute.
Sawa babe.
Guys, napendwa bado. Bado napendwa, bado napendwa guys. Kama mimi as long as bado napendwa mimi I'm very happy. Sikia atanipigia simu sahi. Kwani amenifresh? Ama amesikia ninasema napendwa alafu amekata? Guys, amenifresh. Unaona vile nasema missed call. Haya. Msinichome. Kwani amenifresh? Acha nimuulizie umenifresh. Oh. Thank God. Thank God ndio anapiga. Abuju buju. How are you doing, Abuju buju?
Good.
I love you so much.
Love you more.
Okay, niko live. Wacha nikumute alafu niende ama nisikumute nikuache hapo.
Nitakunyorosha.
Eh, wacha nikumute. I love you.
Love you more, baby.
Okay. Mmesikia napendwa guys. Kiki. Kiki umesikia sister yako ananipenda. Ananipenda bado. Kiki umesikia sister yako ananipenda, mimi napendwa. Ah! Naweza.
Baby.
Ah. Tena ananiita baby. Huku naniambia nimemute. Acha nijifanye sijamsikia. Sikie kama ataita tena. Acha nijifanye sijasikia akiniita. Eh? Ama sijamute huyu. Nimemute. Okay. Acha sikie kama ataniita tena. Ai. Napendwa guys. Ai, akachalala aka. Kanasunguka sunguka, acha niwaonyeshe hapa. Ni hapa kanasunguka sunguka. Akachalala, anachifanya kamelala. Akachalala kabisa. Akachalala. We. Napendwa, napendwa sana guys. Ataongea tena. Mi as long as napendwa guys, nyinyi muendelee kuongea yenye mnaongea. Ah, mi as long as napendwa niko sawa bana. I love this woman so much. Hii hata Kiki angeniletea hata Illuminati aweke kwa nyumba, hakuna mahali ningeenda. Huyu nampenda, huyu ni wangu. Nitakufa naye, hata kama sikusaliwa naye, but nitakufa naye. Alafu watu wenye hamjai squat, munipigie simu, nitawasaidia kusquat. Nitawasaidia mahali unafinya. Najua siri, siri ya kusquat, siri ya utamu. Mimi ndio baba lao, mimi ndio baba lao. Nitawasaidia msquat vizuri, upate mautamu, mautamu, utamu ushindi kwa ndoa. Kwa ndoa mnapata mautamu, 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 mautamu. Mtu unamwaga chu, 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 unamwaga rrrr, da, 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 pu, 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 pu. Unamwaga left, right and center, hadi bwana akanashanga we. Sasa mnikuje pole pole niwapie siri. Mimi ama master of that, unafikiria wanawake wananipendea nini? Wananipendea malengo, wananisikia, wananipendea hiyo hiyo ndio siri. Siri ni venye na unlock vitu zenye hawajaisikia before. Wananipendea hiyo hiyo ndio siri. Hata Kiki alikuwa anataka nimsaidie, lakini mwambie Kiki simsaidie tena, nimemruka. Sitaki kuona hiyo kiposho yake, nimemruka kabisa. Aende atafute mganga amsaidie, ama hiyo sanamu yenye wametengeneza wakinichukua nayo kwa sanduku, waende walale nayo imsaidie. Hey, how you doing guys? Guys, network imekuwa, network has been very poor. Hii network watu wa Safaricom. Watu wa Safaricom oh, niko America. Ni wagani? Hao watu wa T-Mobile si wa Safaricom. Hao watu T-Mobile. Hao watu wa T natumia Verizon. Hao watu wa Verizon guys. Network is very poor. Mi hamjanisikia? Nimekuwa hapa nikipiga nduru hamnisikii. This is very wrong. Hao watu bana waambie watafute network. This is very wrong. Siwezi kuwa hapa naongea alafu network ni mbaya hivyo. Inaongea mambo yenye sijaongea mimi. Hai, mimi msiniwekee vitu yenye sijasema bana. Mwambie network. Hiyo ni network si mimi. Mimi siongei hizo vitu. Mimi siongei hizo vitu bana, tuheshimiane. Haya mambo mimi sijaongea mimi. Alafu acha niwaambie, Alafu huyo msichana venye alizalia mtoto gavana, sasa alifikiria yeye ndiye atakuwa mama gavana. Hata ukiingia online huko, uingie huko gavana wa Tana River First Lady, utaona gavana ako na bibi mwingine. Sasa huyo ameolewa Amerika na mzungu, anajiita yeye ndiye first lady hapa, alafu imekaa US for 4 years. Kwani gavana hakuwa anadinyana for 4 years? Yamekuwa akidinyana na mzungu, alafu alikuwa ananiambia tukutane na yeye, kumbe alikuwa anataka tukutane na yeye ndiye anilambe msorobongo. Nikaambia sister yake, nikaambia, "Oh, sister yako hapana, huyu muuaji mwenye aliniambia venye alioa Chira. Unajua aliniambiaje? Eti yeye ndiye alilipa watu wakakanyaga Chira kwa barabara." Mungu wangu, rest in peace Chira, rest in peace Chira, Chira, rest in peace yaki. Guys, it's too much. It's too much, guys. This is too much. It's too much for me to take. Hii network inasumbua. Sasa siwezi ongea hata na watu wangu. Network, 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 network. This is too much, guys. Hii network kama hawataki kufix hao watu wa Safaricom. Oh, niko US. Ni watu wa gani wanafaa kufix network ya US? Ni wa fix wa T-Mobile, Verizon. Fix, wewe hata tutaki kujua wewe ni nani, fix tu network bana. Fix tu network. This is too much. It is too much. Too much information. Too much information inaleak kila mahali. Sasa mimi vile nilikataa kupewa mautamu, nilimuona alinionyesha matako imejaa, kinembe imenona. Alikuwa ananitingishia akiniambia, "Oh, hero has nothing. Look at me, thick mama madam." Ananiambia, "Look at me, thick." Enye niliona matako mafurumbanya zimejaa, lakini amenona kila sehemu. Mimi nikaangalia bibi yangu nikasema, "Aki, mimi napenda nice petite, nice looking clean shaved. Sasa huyu mafurumbanya amejaa huko," ananiambia, "Wacha nikuje hapo, alafu nitoka hapo ndio niende Kenya." Sijui nini. Ai, nikasema mimi hapana, hapana, mimi sitaki kuuliwa. Alafu nikaambia babe, Kiki ananiambia nataka kukuja huku. Akaniambia bana, usimwallow akuje huku. Ndio bibi akanifungulia akaniambia, "Huyo ni mchawi, ni mchawi, ameoa watu wengi, atakuua wewe." Ai, nikasema, "Mungu wangu, Mungu wangu." Aya, hivyo. Acha, acha. We, network. Homa. We. Wewe, msiniletee shida mimi. Msinianze kuniweka kwa mambo yenye siko mimi. Tuheshimiane. Tuheshimiane na tuheshimiane vizuri. Hizo mambo mnaniletea hapa mimi, hiyo mambo sijasikia mimi. Tuheshimiane na tuheshimiane vizuri bana. Halo, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo again. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Hebu tuone mkundu. Haya, mkundu gani? Anyway. Karewa. Mimi ni Kalewa. Sawa, mimi ni Kalewa. Wewe ni matako ya mbwa. Anyway, mimi ni Kalewa, acha nifunge hii live basi niende. Kama wewe ni Kalewa, nifunge hii live niende. Umesema ni Kalewa. Acha nifunge hii live niende. Kalewa, acha afunge live aende. Umesema mimi ni Kalewa. Acha nifunge hii live niende. Nikasema mimi ni Kalewa. Mimi ni Kalewa, Kalewa acha akunywe pombe zake aende. Kwa sababu mmeanza kuniambia mimi ni Kalewa. Niko hapa nawapea sandani, nasema Kalewa, enda, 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 enda. Niende? Si niende niwaache basi hapa nyinyi ni wanawanya wa si Kalewa. Tumeenda tumenunua pombe na nyinyi, mmeniita mimi ni Kalewa. Okay. Niende. Toka hapa niende. Niende. Enda. Sawa, niende. Okay. Acha niende. Acha.
Acha niende niwaonyeshe venye naenda. Unaona venye naenda ni hivyo. Hii ndio matakataka ndio mtaenda kwa sababu mmekuja kwa live yangu. Manyungu nyinyi, mafurumba nyinyi, matako za umba nyinyi. Mimi nitoka kwa live yangu kwa sababu ya matakataka kama nyinyi. Ambia hizi eti mimi nitoka kwa live yangu kwa sababu ya mafurumba kama nyinyi. Matakataka, unafikiri niko hapa juu ya nyinyi? Maumbwa nyinyi. Muende mdinywe na mababa zenu na mamama zenu kwa sababu hamjadinywa vizuri. In fact, mkuje niwaandikishe classes za kuwakamisha. In fact, kuja hiyo hapa niwaonyeshe venye unafaa kunyonga matakataka hizi. Venye bibi yangu amelala sasa hivi. Mkuje muniandikishe hapa chini. Andika haraka haraka. Namba ni 07 10 22 23 25 25 26. Andika hiyo namba hapo chini, achiandikishe na ukuje kwa classes. Nikuambie venye unafanyanga hizo mavitu. Kwa hapa hatujui kudinya, wapi giro. Acha niwaonyeshe few ones. Acha niwaonyeshe few ones. Niwaonyeshe few ones. Niwaonyeshe few ones. Wakurekod, wakurekod, wakurekod. That's my baby right there. She's always with me. I love her so much. She's always with me. I love you, baby. Do you? Always with me. Always with me, guys. As long as she's with me, I don't give a fuck about you. Sorry, sorry, sorry. Usikie vibaya, ni hivyo. Nampenda, ni baby wangu. Acha nipandishe mtu mmoja atoe maoni. Acha nipandishe mtu wa kutoa maoni. Acha nipandishe Peter Iva. Peter Iva, mambo? Peter Iva, tupee mambo ya taifa. Peter Iva, mambo?
Poa sasa.
Sasa ni saa 7 na dakika 12.
Aki Captain wakwana hivyo. Anyway,
naki?
Nilikuwa nipande tu nikusalimie, nothing much.
Kumbe aye noyo ominto agasagana aka naki ore naki okanyuma.
Mbuya, ninki mwakondamera nakora ekenene?
Noko kwana, kwana aye noyo naki ngai obe mbere ngai obegete. Ngai ore? Lakini Abagusii namobwate chisura chingiya. Katamira akanyuma kabisa. Huyo nilikuwa ni Mkisii, enyuma kabisa, okanyuma ya nche ngogotacha bobe. Acha nipandishe wengine. Hapa sasa ndio najua venye napuli watu wenye wananiambianga niwapandishe. Mama Gari, panda huku juu. Na wakanyaga mmoja kwa mmoja leo. Mama Girls, how are you?
I'm fine. Niko poa. Niko poa.
Aha.
Sina ya kusema, ni salamu tu.
Unasalimia nani?
Captain.
Captain ndio unasalimia? Okay, amesalimia Captain basi. Very proud fucking. Mwingine. Nimeweka ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Ng'ombe.
Moo.
Uko aje ng'ombe? Ng'ombe, mambo?
Poa sana, teba Mr. Captain.
Naki eng'ombe?
Mbuyere.
Yaborire?
Nengima, nengima, nengima.
Ng'ombe nengima?
Ng'ombe nengima.
Unaongea ukiwa pande gani ya hii dunia?
Naongea nikiwa Nairobi.
Nairobi. Uko hapo?
Kasarani Mwiki.
Oh, unaishi na kina Karicha. Karicha nimeona amenitengenezea video hapo nikirescue bibi yangu. Usalimia Karicha, mwambie ashikilie hiyo na mwendo hivyo hivyo. Mwambie mimi hata siendi kumchukulia bibi yake tena. Nilimwachia by...
Sawa, sawa.
Msalimie, salimia Karicha, mwambie napenda hiyo content yake. Hiyo hata nimependa, nitakuja ni repost. Mwambie bibi yake simtaki tena. Mwambie napenda Sabrina and I wish them all the best.
Okay, bro.
Eh, sawa. Good night. Good morning.
Nice to hear from you.
Yes. Taarifa imefika. Andika Peter hapo. Peter, Peter, Peter alipita akaenda wapi? Peter ni mwenye alisaliti Yesu. Very useless matako za mbwa nyinyi. Acha tupandishe mwingine. Leo ni sasa tuko hapa. We are going to inject and deject. Acha tusikie huyu anasema nini. Ab culture. Culture kwa wapi? Hayuko hapa. Mwingine Sabrina ndiye anaweza kuwa hapa, culture hawezi kuwa hapa. Sky. Sky. Hii takataka imekuja hapa kipande inapumua tu kama trailer. Very useless. Mbona ongei? Eti hapo Omondi FM. Omondi amelipwa na Kiki guys. Omondi, kama kuna mtu amelipwa na Omondi, mwenye amelipwa na Kiki ni Omondi. Omondi ulisikia chama venye alikuwa anataka kunilipa kutoka kwa nini? Omondi is the most amelipwa, lakini wacha nimpandishe. Amelipwa lakini wacha nimpandishe tu bado, lakini kwa sababu yeye pesa zake zenye alipwa I think by now zimeisha. He's my brother. Mimi napendanga huyu jamaa lakini ananisaliti left, right and center. Ni msaliti. Omondi. Omondi. Omondi mwenye akona huyo sio Omondi guys. Huyu ni takataka ya mtaa mwenye imekuja hapa ndio maana hawezi ongea. Proc confirm delete and drop. Confirm delete and proc. Huyo ni takataka sio Omondi. Ni takataka ya mtaa inakuja kujiita Omondi. Ni takataka ya mtaa guys. Na sisi we are not entertaining takataka za mtaa. Una delete, confirm and come on, move on. Omondi is my brother, nitakuja hapa nitambandisha akikuja hapa, yuko hapa sahi. Acha nichukue mwingine. Let me take another person. Nimeona Chose wa Chapo, nilikuwa nataka kuchukua Chose wa Chapo lakini sijamuona. It's my brother. Ameenda. Anyway, I don't need to up anybody. Acha ni up huyo. Mnasema ni up huyu mtu yeyote random. Nime up huyo basi, huyo ni random. Mbona nikikunywa by then naanza kufunganga hii jicho? Naomba nimeanza kuifunga pole pole. Hivyo tu ndio nimeanza. Mambo? Amekuja kumute, amefikiria amefika kanisa takataka hii. Lynn.
Captain.
How are you?
Good. How are you?
I'm good. Talk to me.
I'm fine too.
Niaje? Niambie.
Nimekuja kusalimia.
Nisalimie basi, niko hapa.
Bwakire, bwairire?
Bwakire buya.
Hiyo ni poa. Captain, sijakuambia. Nimesikia unakuja Kenya tarehe 4.
Tarehe 8 mwezi wa 4.
Oh, nilikuwa na confuse. Unajua hii udaku haitaki uzembe.
Nakuja tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 4.
So tukungoje hiyo tarehe 8 ama tutakuona tarehe 9?
Nasikia hiyo tarehe 8 nikifika nawekwa ndani. So mnitoe, mkinitoa kwa nini, kwa cell, mtanitoa tarehe 9. So mtaniona tarehe 9. Sababu nasikia nikifika hivi kwa airport nawekwa ndani kwanza.
Ama tukuje sisi wote tukusalimie kwanza kwa airport before mapolisi wakuchukue.
Mkuje kwa airport mnitoe huko, alafu ndio tuende kwa polisi. Wakinichukua sasa kwa polisi wakiniweka, ndio mnitoe tarehe 9 sasa, ndio mnione vizuri. Nitakuwa nanuka shonde but mtanivumilia.
Alafu sasa Captain, hebu si uniambie venye unakuwa unbothered. Nataka kuwa unbothered kama wewe.
Siri ni kujiamini. When you know who you are, you don't need anybody to tell you who you are. Unaona, ukikuwa unajiamini, unajua like wewe you are who you are. When you think whatever they think you are, that's what you are. Unaona kama mimi ni captain.
Yeah.
Na hakuna mtu mwingine anaweza kuwa kama captain kwa sababu I've gone through a lot and before I started to be captain, I knew that being captain is not going to be easy. Unajua mimi siogopi kifo, siogopi magonjwa, siogopi Umaskini, siogopi utajiri, siogopi anything. I don't fear anything.
So Siri ni kuwa fearless.
So you have to sacrifice. Lakini huwezi kuwa fearless kama una nguvu zenye unaaminia. Unaona hata wagonjwa ama hata waganga wanaaminia, hata waganga wanaaminia ushirikina. Unaona? Sasa wewe pia siri ni Mungu. Mpende tu Mungu. Ukipenda Mungu anakupea ujasiri. Mpende tu Mungu. Siri ni Mungu. Mpende Mungu.
Alafu sasa Sammir, nikitaka kupata mtu mpoa kama wewe nafanyaje? Nataka kama 10 hivi.
Hiyo nao naweza kuambia hawako.
Hawako, ni wewe tu na wewe uko taken.
Naona mimi ni mimi tu, kwa sababu mimi you will never find a person mwenye anakupost, mwenye anakupea akaunti yake unaweza jipost, mwenye anakuachilia anaambia kila mtu, hauwezi pata. Mwenye utapata ukijaribu kushika simu yake ujipost, atakupiga ukufe. So hakuna hiyo nao, siwezi kudanganya. Unajua mimi am one in a million. Ndio maana hata watu wenye na dating they miss me because they know that when they are with me they feel safe. Hata wenye even that time when I was dating two three women the same time, walikuwa wanajua afadhali ujue unadetiwa wewe na huyu na huyu badala ya kujua ujue unadetiwa na nani na nani. So there is no man like me out there. Hiyo iliisha na mimi.
So Samiri, siri ni kubalance. Ujue kubalance venye una balance ama?
Hakuna kubalance. Sasa utabalance na malaya?
Hapana, si nikiwaambia niko na wao hivyo na balance.
Wewe si wewe mwanamke, wewe mwanamke unafaa kuwa na mwanaume mmoja. Wewe ukishadinya na mtu more than two, umeisha, faru yako imeisha, nobody wants you. Si wewe nikisema kudinywa, si usifikiri eti wewe nilikuwa nasema eti tunaenda enda enda kudinywa. Wewe kinembe yako unafaa uifichie mtu mmoja. Ione na mtu mmoja na idinywe na mtu mmoja. The moment unaanza kudinywa,
So wewe ndio uko na right ya kuona mingi.
Kwa sababu mimi ni mwanaume, wewe si mwanaume. Wewe ndio unaenda kuoa ama wewe ndio unaenda kuolewa?
Mi sitaki ndoa.
Hautaki ndoa?
Ah ah.
Usharati?
Usherati ni understatement. Mi nataka kuwa na watu wengi.
Okay, sawa. Hata mimi taulizia bibi wangu ananisikiza, ameniwatch, nimemuona, nimechungulia na jicho la kumanina. Hapana, wewe tafuta kwingine. Bibi wangu nilikuwa nafikiria amelala, kumbe ananiwatch na jicho la kumanina, anasema ongea.
Ah, huku hakuna shida, mwambie tu huku hakuna shida.
Ongea. Ongea. Ananiambia ongea nikuone. Nimemwona akismile. Wacha nikwambie, nikiona bibi wangu amesmile hiyo ninasema danger. Danger ahead. Mimi namjua vizuri sana. Guys, mimi nimeolewa, nimeoa na niko na bibi mmoja na jina yake anaitwa Girori Ntinyari Mjuri. So mimi niko na ako 17 years old.
Ah, mwambie hapa hakuna mtu anadanga. Hapa tuna
Walisema ako walisema ako 17 years old, ako 17 years old guys. Ai, hii huwezi niweka kwa shida. Wacha nikwambie bibi yangu venye ni mchinga. Si mchinga, venye ni mchanja. Amejifanya amelala. Kumbe au venye amejifanya amelala hivyo, ameweka simu ingine na tusikiza sisi tukiongea. Na ameficha chicho la kumanina hivi, ameweka chicho la kumanina hivi sasa. Anatuona vizuri venye tunaongea hivi sasa. Hata sasa hivi tunaongea hivi venye nimesema hivi.
Usiamshe baby girl.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Anatusikia vizuri. Huyo anani Nikuje nikwambie utasikia bo, niliambiwa na Kiki. Wewe utanisaliti, utapenda wanaume wengine. Mungu wangu nitie nguvu ya kumaliza mwendo salama. Mimi napenda bibi yangu huyu.
Mwendo nayo captain utamaliza salama. Nakwambia ukifika JKIA mwendo utamaliza salama.
Guys, huyu ametuma akuje kunimaliza. Hii nayo hii ni setup. Hii ni lazima Morara ndiye amemtuma huyu. Mliongea na Morara lini mara ya mwisho?
Hapana, mimi sijaongea na wewe. Naongeanga tu na Sammir na ni leo tu nimeongea naye kwa live.
Na Godana mliongea na yeye mara ya mwisho lini?
Huyo ndo nani?
Huyu ametuma kunimaliza guys. Huyu ametumwa kabisa kuja animalize. Hii ni mpango ya shetani. This is how men fall into sin. Muniombee marafiki zangu, maadui zangu wasikuje kuniangamisha. Pray for me. Hii si mtego hii.
Yaani captain naofa kukuja kukupick private na private car JKIA alafu nasema
Hivyo hivyo ndio nitajipata nikiwa Tana River kwa mto Tana River nimekuliwa na crocodile, msema nilienda kupapasa crocodile nikakuliwa na crocodile. Ai, ai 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 ai. Mungu wangu mimi, wacha nipende bibi yangu mwenyewe. Kozikuma itaniweka baba paya.
Lakini Captain Mwendo ukikuja tarehe 8 na kukujia hapo na private security.
Security. Mwendo nitaumaliza hapa hapa. Wacha nikwambie, ukikuja na private security na mimi nitakuwa na private security yenye uoni, yenye iko hapo physical. Wewe ndio utamaliza mwendo hiyo kwa airport kwa sababu tutakudinya. Huyu ni DCI guy. Huyu ametumwa huyu, huyu ni askari ametuma kuja kunichunguza hapo. No, huyu. Huyu ametuma kuja kunichunguza huyu. Ya mambo nilikuwa nawaambia imeniletea shida. Mnitetee sasa. Hii imekuwa ni mbaya. Huyu ametumwa kunimaliza guys. Huyu ni mtu mwenye ametumwa kuja kunimaliza, mko hapo mnamwambia talk talk talk. Hao ndio wale wenye walikuwa wananitishia wameniweka kwa sanduku. Sasa mmekataa mwezi ni support yake nyinyi. Tulikuwa hapa tunapiga makelele na nyinyi, sasa ikifika mambo ikiumana mnasema msalaba ni wangu. Ni sawa, nitaupepa, nitaupepa. Nitaupepa. Nitaupepa hadi mwisho wa dunia. Anyway, Mambo. Tusome comments hapa. Naomba 200. Mwingine ameshika mdomo hivi. Samiri nibaie breakfast. Up. Up kiro. Up me. Umeanza kufunga niwacha nisaidie na 100. Up Giro Giro ako amelala, bibi wangu amelala, yuko hapa. Ananiangalia chira kwa maneno lakini amelala, nimemute anisikii. Akiamka pengine akiamka nitamwapu, mnampenda, najua mnampenda. Sasa yuko hapo. Mbona nipandisha watu random. Tibu tumuone. Abu anapenda yuko huko, anapenda yuko huko guys. Anapenda yuko huku. Ana ako huku kwa live za Wakikuyu wakiongea mambo na Wakikuyu. Ama ana uko hapa? Ana uko hapa? Ningemwapisha angekuwa hapa, ningemwapisha yuko. Sina shida na ana. Huyu mwenye ako kwa hizo nini za watu. Ametoka kwa Wakikuyu. Sasa sina simu ingine ya kumpigia, simu ingine iko kwa Pep. Simpigie nyinyi mwambie basi akuje. Akikuja mimi nitampandisha. Si yuko huko. Na Giro. Si babe wangu ako hapa amelala kwa simu. Ama mnataka nani? Mnataka nani? Muamshe Giro. Muamshe Giro. Acha nimwamshe. Acha nimwamshe ndio msikie. Baby girl. Babe. Watu wanasema uamuke uingie live. Wamesema umelala sana. Uko depressed. Nasema uamuke uingie live. Amka.
Siwezi kuwa depression. Advice yako hata siwezi fikiria kukua.
Eti nini advice gani?
Ah, wewe unajua unanilinda.
Wanasema ukuje uingie live. Wanasema wamechoka kusikia sauti ya captain, uingie live. Wanataka kusikia sauti yako.
Mwambie bibi nitaingia baadaye nikiamka.
Wanasema uingie sahi.
Sasa nikuja niwasalimie basi.
Yeah, wanasema ingia live ukuje utusalimie. Alafu sistako amesema uko 17 years old, nilioa under 18, nafaa kushikwa.
Si anasema alisema hivyo.
Yeah, anasema wewe uko 17 years old.
Hiyo ni mambo yake hiyo.
How old are you?
I'm 19.
Anasema uko 17.
Mambo yake ni uongo.
Anasema ulichange date ya kusaliwa. Yeye na yeye na nani hiyo Santa, tunamuita Santa huku.
Kuna
Yeye na Santa walikuwa wanasema hivyo, walikuwa kwa live wakisema eti wewe ulichange date yako ya kusaliwa.
Si nilikuwa nakwambia usiku.
Sikuwa nasikia, sasa ndio nimesikia recordings wamenichezea watu wangu hapa, wameniletea hizo recordings. Eti wewe uko 17 years old.
Ni uongo.
You are born 2008. When were you born?
Not 2008, 2006. Sasa nikuje niwasalimie.
Guys, ako how old? Hebu mseme nyinyi, mnaona ako how old? Venye mnamuona ako how old, guys? Ako 17 ama 16 ama 20 ama 20 ama 35 ama 40. Ako how old? Kiki anasema 25, anasema uko 25. Kiki anasema ako 17, ni underage, ndio underage nafaa kushikwa. Ako how old? Eti ako 60. Hata yeye ni eta. Wanasema uko 25. They are saying you are 25. Sasa Kiki anasema nikuulizie swali. Mbona sistako mwenye mmezaliwa na mmetoka kwa tumbo moja, mbona akuja aseme wewe uko 16 na wewe unasema uko 19?
Si hivyo hivyo alituma ile video ndivyo anataka kuniharibia maisha yangu. Hiyo ni sister hata ama ni shetani babe.
Sasa mbona anasema hivyo? Kwani anataka kufanya nini? Anafanya nini? Shikwe ndio mtoto mdogo ama emi yake ni gani?
Sasa sijui. Si ni vile nilikataa kushughulika na mambo yao.
Umeongea na sister wako wengine umewaambia hiyo mambo ya 16 years?
Nitamwambia saa hii.
Si yeye amesema ameongea na sister wako wote wameagree eti wewe uko 16 years of age, wewe ni under age. Hiyo marriage iko fanyika. Mimi nilioa mtoto mdogo mwenye ako under age.
Mbona baba yangu hakusema hivyo, yeye ndio anakuja kusema kama nani?
Anasema eti mimi ndio nilikutafutia ID nikakupea ID.
Ona huyu ID yangu hata ukiangalia ilichukuliwa lini?
Anasema wewe lakini Kiki anajisikianga sometimes lakini Kiki anakuanga mwendo wazimu guys. Eh? Huyo demu anakuanga fyetu, ajielewi, hana mbele wala nyuma. Eti sister yake ni 17 years old. Mimi nafaa kushikwa sasa kwa sababu nilimarry under 18, under 17. Ai we. Anyway,
No.
I think ni venye ako na anyway, it is what it is. Hebu kuja kwa live usalimie watu wangu. Baby, nimewaletea baby wangu. Nimgusa kusema nini mnafiki. Wacha kuja hapa nimpandishe. Nasikia kukochoa lakini lazima nimpandishe. Usinialipie guys, msianze kumwambia mambo yenye yako anachua. Baby, mimi sijatoka kwa hii nyumba. Sijaenda mahali popote.
Hiyo pombe ni ingine.
Sijatoka kwa hii nyumba mimi. Sijaenda mbali popote mimi. Ai, hata ukiuliza watu wangu wanaweza kuambia mimi sijatoka kwa hii nyumba. Hakuna mahali nimeenda. Nimekuwa tu kwa hii nyumba.
Nipandishe basi.
Eh, unaweza nikikupandisha unaweza ulizie uambie, watakwambia tu mimi sijaenda mahali popote. Guys, mimi sijaenda mahali popote, nimekuwa hapa very faithful man. Sijaenda mahali popote.
Beba alikuwa hapa guys, alikuwa hapa tu.
Eh, nimekaa hapa, nimeshinda hapa. Tukiongea mambo ya miaka venye uko 17 years old.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.